Kwa mada. Tabitha Mutinda.
Kwanza pokea salamu ya Fred Okengo Matiang'i, anawapenda sana, na pia nimekuwa kule Meru pale Mount Kenya, wamesema Fred Matiang'i ndio rais wa Jamhuri ya Kenya 2027.
Eh. Tabitha. Na Tabitha.
Mumekuja hapa kutuambia maneno William Ruto alifanya nini ndio hatumtaki. Rais William Ruto kitu ya kwanza alifanya, alitupa watoto hapa Kware, wengine akatupa River Yala. Unaona? Wengine ameleta quarantine ya Ebola hapa. Hiyo ndio kitu sisi hatutaki kama Wakenya. Na mimi nataka kuambia Wakenya na watu wa opposition wote, kama tunataka Kenya hii itengenezwe, Kenya ikuwe mzuri, Kenya ikuwe maneno ya Ebola hakuna, pesa iwekwe kwa mfuko, wanawake wakienda hospitali wajifungue bila kulipa, wapewe Pampers huko, wapewe Always huko. Chagua kiongozi ambaye ako na akili ya kufanya hiyo kazi. Na mimi nataka kuongelesha Wakenya. For the long time tumekuwa tukichagua politician. But I want to tell you, 2027 msichague kiongozi ambaye atasimama juu ya gari tena kuwapigia kipindi. Mupigie kiongozi mchapakazi. Kuna kiongozi mwingine alikuwa kule Meru, akapatana na students pale kutoka Meru, wakamuongelesha, wakamwambia ile shida wanapitia. Juzi alikuwa kanisa on Sunday, akasema kama stakeholders wa education wakae chini, wakuje na solution ya maneno ya shule. Huyo ndio kiongozi sisi tunatafuta. Hawa wengine wote ni kupiga midomo, hawana solution ya Kenya hii. Kama Fred Matiang'i anaweza sema let's sit down and discuss the issue of education in this country, ndio watoto wasichome shule, na ako opposition anajali mtoto ambaye ako pale shuleni. Mimi nawaambia Wakenya wenzangu, tuko na kiongozi ambaye ako na akili ya kutosha kutengeneza Kenya. Tuko na kiongozi ambaye ni Joshua aliteremshwa kutoka mbinguni, ameletwa.
Ingia kwa mada bwana.
Shida ya Kenya hii, shida ya Kenya hii, shida ya Kenya hii, it's about leadership. And we have been electing politicians, not leaders. Let's elect a leader, not a politician. And a leader is Fred Okengo Matiang'i. That person ataleta solution hapa Kenya.
Gi kura 300.
Nyinyi mnanisikia?
Wakisii wawezi bwana, wacha kutupima bwana.
Nyinyi mna wewe usikupime. Mimi acha nikuambie.
Kura ngapi?
Mimi ninawaambia, unajua hawa watu walisoma, hawa watu hawaelewi, hawa watu hawaelewi kati ya kiongozi na mwanasiasa kama hawa.
Kura gani sasa? Ah, wewe niko na koto kina wewe. Awachana mimi.
So hawa watu wakati wa Fred Matiang'i tutawarudisha shule kidogo, wajue maneno ya leader na mwanasiasa. Umesikia? Ama namna gani? Mimi nakwambia hapo kweli. Mimi sasa ninawaambia kiongozi ambaye atatengeneza Kenya, wa Kenya wenzangu, tumtafute Fred Okengo Matiang'i arekebishe Kenya 2027. Asanteni sana.